Kuna shairi ninalolipenda sana. Shairi lilitungwa na Sheikh Shaban Robert. Mstari wa kwanza wa shairi hili unasema, titi la mama litamu hata likiwa la mbwa. Titi la mama lina utamu wa kipekee hata kama titi hilo ni la mbwa. Na kibwagizo cha shairi hilo ni titi la mama litamu, jingine haliishi hamu. Nafikiri ni kibwagizo hicho ambacho kimenipa ile hamu ya kuandika mada hii, na msukumo ama kichocheo kikubwa kikawa ni ule wimbo wa George Mukabi, lakini umepangwa upya na bendi ya Uyoga. Zamani iliitwa Them Mushroom, lakini baadaye wakabadilisha ikawa Uyoga. Mtoto si nguo. Huwezi kumwazima mtu mtoto, huwezi. Na hata ingewezekana kuwazima, basi nguo ya kuwazima haiwezi kusitiri. Wewe unatembea, lakini sehemu nyingi zinaonekana, sababu nguo si yako, umeazima ya wenyewe. Kwa hivyo lugha pia ni kama mtoto, ni kama nguo, huwezi kuwazima. Lugha ya kuwazima haiwezi kutosheleza mawasiliano ama nia ya mawasiliano. Na nafikiri ni muhimu kwetu sisi kusherekea kwamba tumepewa lugha inayoheshimika sasa, sio lugha ya kulazimishiwa. Mimi nikiwa shuleni nilipata shida sana. Kiingereza kila mara kilikuwa kinanipiga chenga. Na siku hizo ikawa kuna kibanzi. Mtu anapewa asubuhi, jina lake linaandikwa. Sasa kazi yake ni kupita, anasikia nani anazungumza lugha mama, anakuachia na yeye anakimbia. Sasa wengine wetu tulikuwa hatuwezi kuzungumza, hatuna uwezo wa kuzungumza Kiingereza, kwa hivyo tunanyamaza tu. Lakini yeye anatoa kichekesho, ukicheka tu hivi anakuachia, anakuambia ulicheka kwa lugha mama. Sasa kicheko cha lugha mama ni kipi? Sasa tuna uhuru, tuna lugha yetu. Kwa hivyo ni lazima tulishukuru shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni, UNESCO. Tumeambiwa kikao ni kipi, kwa kutangaza Julai 7 kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili ulimwenguni. Jambo ambalo lilifurahisha sana ni kwamba wale wajumbe wote walipitisha kauli hiyo bila kupinga. Watu zaidi ya 500 Warusi, wa China, bila kupingwa. Baada ya hapo, punde tu baada ya hapo, Umoja wa Mataifa ukaamua kupendekeza na kutangaza rasmi tarehe 7 Julai kuwa siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili. Sasa kwa nini tarehe 7? Tumeambiwa ni kwa sababu Nyerere. Tarehe hiyo ndiyo Mwalimu Nyerere wa Tanzania aliidhinisha Kiswahili kuwa lugha ya kuwaunganisha Watanganyika, na yeye mwenyewe alitumia lugha hiyo na alikuwa mwalimu wa Kiswahili. Lugha hii kwa kweli imedhihirisha uwezo wa kubeba taji la kuwa lugha ya kimataifa. Hivi sasa imejitanua kabisa. Ni lugha ambayo inatumiwa katika shughuli za kila siku katika ukanda wa mashariki mwa Afrika. Sasa hivi tunavyozungumza, kinatumiwa kwenye vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa hebu wewe ona, umealikwa kwenye kikao cha Afrika Mashariki, unapewa nafasi kuzungumza, alafu unasema allow me to speak in English. Sitakuwa aibu, aibu sana jamani. Unaona? Ni lugha inayotumiwa katika bunge la Afrika Mashariki. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC, inatumia Kiswahili. Afrika Kusini yenyewe imeingiza Kiswahili kwenye mitaala. Walimu sasa wanaajiriwa kutoka Kenya kwenda kufundisha huko. Kilele ni kwamba Umoja wa Afrika, African Union, sasa imetawaza Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kuendesha shughuli zake. Katika Umoja wa Falme za Kiarabu, lugha hii inatumiwa katika shughuli za kila siku. Inafunzwa katika vyuo vikuu Afrika, Misri, Al-Azhar, chuo kikuu cha kwanza ulimwengu mzima. Kiswahili kinafunzwa chuo kikuu cha Cairo, chuo kikuu cha Aswan. Sudan kinafunzwa, Nigeria kinafunzwa, Ghana kinafunzwa. Afrika Kusini, KwaZulu Natal inafunza, Addis Ababa, Msumbiji, Kiswahili kinafunzwa katika vyuo vikuu. Na nje ya Afrika kinatumiwa kama taaluma ya kufundishwa na kutafitiwa katika asasi mbalimbali, mabara yote. Amerika Kaskazini, naambiwa vyuo vikuu karibu 100 vinafundisha Kiswahili. Profesa Mohochi atatuambia hata kile chuo kikuu maarufu zaidi ya vyote ulimwenguni, Harvard, kinafundisha Kiswahili. Europa, London School of African Studies, ambapo yuko mzee Faruk Topan mpaka leo, kinafundisha Kiswahili. Ujerumani, vyuo vikuu maarufu kama Leipzig, Bayreuth, Cologne, Asia, Peking, Uchina, Japani, Australia. Kwa hivyo unapotembea katika miji mikubwa duniani lazima ujihadhari. Profesa Shibairo siku moja alituchekesha kwamba akiwa Canada walikuwa wakisafiri kwenye basi. Sasa wakaona mama moja na vitoto viwili vidogo. Vitoto vinapendeza kweli, lakini mama mwenyewe kumbe bahati hakubahatika kuwa na sura nzuri. Sasa wao wanazungumza Kiswahili, wanamsema yule mama, wanasema mama huyu jamani ana watoto warembo, lakini mwenyewe sura Mama aligeuka hivyo akamwambia, shikeni adabu. Walishuka mara moja, walishuka ambapo hata hawakustahili kushuka kwa sababu ya aibu. Sasa tujiulize, kwa nini tusherehekee? Tunafurahi, tunafurahi. Tangazo hili limetufurahisha na mimi nimefurahi kabisa. Kwanza kushuhudia lugha ya Kiafrika na lugha yenye historia ndefu Kenya, ni jambo la kufurahisha. Pia inatusaidia kuhifadhi lugha hii, lugha ya Kiswahili.
Si lugha tu, ni utamaduni, ni uhai, ni maisha. Na kwa kweli unapotangamana na watu wengi wataalamu wa Kiswahili utaona tofauti kubwa. Wao ni watu wepesi kutangamana nao. Ukikutana na Profesa Chacha Nyaigoti sasa hivi, huwezi kuamini ni mwenyekiti wa tume ya elimu ya vyuo vikuu. Mtatangamana naye kwa urahisi mno. Profesa Chimera ukikutana naye hata utashangaa, huyu kweli ndiye profesa? Lakini ndiye, kwa sababu ya malezi ya lugha ya Kiswahili, zile tunu za usawa, utu, udugu, maadili. Sasa pia sisi tunaweza tukasimama tukaitwa watu kwa sababu ya lugha hii. Tunajieleza kwa lugha yetu, tunatamba kwa lugha yetu, tunadunda kwa lugha yetu. Naona si lugha ya kikoloni. Na pia inatupa nafasi sherehe hizi kuwaenzi watu maarufu kama vile Shaban Robert, Siti Binti Saad. Nilipoenda Zanzibar, nilipita karibu na kasri ya wafalme ambapo Siti Binti Saad alikuwa akitumbuiza, na jambo hilo likanigusa. Ken Walibora, George Mukabi, hatuwezi kuwakumbuka ikiwa hatuna nafasi kama hii. Lugha hii imetoa mchango mkubwa kwa lugha nyingine duniani. Hivi sasa Kifaransa, Kihispania zote zina neno safari, neno jambo, neno hakuna matata. Lakini nilipoenda Hyderabad, India, wameligeuza wanasema hakuna matiti. Nikashangaa hawa watu mbona matusi hivi? Neno matatu, neno bwana, neno boma, neno sukuma wiki, maneno kama samusa, majina ya vyakula mbalimbali, nyama choma, ni maneno sasa ambayo ni ya kimataifa na yatapata msikiko mkubwa zaidi baada ya lugha hii sasa kuheshimika na kuingia kwenye mkondo wa mtandao wa utandariji ama global network. Sasa hata tunaposherekea, nataka nikamilishe, kuna changamoto na mnisamehe ikiwa nitataja mambo ambayo yatakuudhi. Moja ni kwamba lugha asili hazikipi Kiswahili nafasi, hasa nchi kama Burundi. Wanakichukia Kiswahili, sijui kwa nini. Kiingereza pia kinahatarisha Kiswahili, hasa wapi? Uganda. Na kwa kweli Uganda ukienda saa zingine utachukizwa. Mimi nimeenda kama mtahini wa nje na mkuu wa idara ya Kiingereza ananiambia you are wasting your time, kwa sababu lugha hii tunaambiwa ndio ilizaliwa Zanzibar, ikabalehe Tanzania, ikakomaa Kenya na kuzeekea Kenya, ikafia Uganda, ikazikwa DRC. Sasa ni mnapoteza wakati, ni mnapoteza wakati wenu bure. Na wanasahau kwamba miaka 1840 yule mfanyibiashara maarufu Tippu Tip alikuwa na akienda kule na msafara wa watu zaidi ya 5,000 na wote wanazungumza Kiswahili. Na ndio sababu Kiswahili kinazungumzwa DRC. Hata yule mwanamuziki maarufu Franco aliweza kutoa kibao kinaitwa Tipo Tipo. Tutachezewa hapa, mtakisikia. Kwa hivyo lugha ya Kiingereza inahatarisha Kiswahili, pia kinahatarisha lugha za Kiafrika.
Alafu kuna changamoto ya watu kuchanganya, hasa wasomi. Msomi hawezi kuongea. Hata Tanzania saa zingine kwenye bunge mtu anaongea Kiswahili anachanganya Kiingereza. Sasa unashangaa kwa nini? Yaani Kiswahili kina ulemavu fulani. Sasa hizi ndizo changamoto, na ile kubwa zaidi ni kule kuzorota kwa matumizi bora, hasa kwenye vyombo vya habari, na si watangazaji tu, lakini mara nyingi ni wale wanaohojiwa. Kwa hivyo tunachosema sisi ni kwamba matangazo kama vile ya biashara pia yanaweza yakavuruga lugha hii. Lakini tunapoangalia mbele, mustakabali huu, tunaomba kwamba tupate vyombo vya kuisimamia lugha hii. Na sisi hapa Kibabii tayari tumemteua mratibu wa kituo cha lugha. Bwana, simama watu wakuone. Na kazi yake sasa itakuwa ni kuimarisha lugha hii ya Kiswahili pamoja na lugha nyingine. Pili ni tunataka wataalamu wengi, na Kibabii kina bahati, mwaka huu wanafunzi wa PhD ni 11. Sasa ikiwa kila mmoja wa watu hawa atahakikisha matumizi bora ya Kiswahili katika wodi yake, unaona tunakuwa tumetoa mchango mkubwa. Na tunataka tuimarishe mikakati. Bwana Simiyu, sasa we ni mkuu wa idara. Tunataka walimu wa Kiswahili wanaofuzu, wanaohitimu wawe ni wale wa kupigiwa mifano. Profesa Mtua yuko hapa. Tunataka utafiti wa kuharakisha ama to document lugha za Kiafrika kwa kutumia Kiswahili. Kuna lugha hata ambazo hazina Biblia. Hazina Biblia. Lakini tunaweza kutumia ortografia ya Kiswahili kuwasaidia kuandika. Mimi napenda tunapotoka hapa leo, na yeyote atakayeonja keki hii akate kauli kwamba kuanzia leo utafanya kila kitu kuboresha Kiswahili. Mara nyingi tunapokuwa na sherehe kama hizi tunaona wajukuu hapa. Leo sijawaona. Kuna yeyote aliyekuja na wake? Ikiwa wewe una mtoto na wewe ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii, hakikisha kwamba mtoto huyo anazungumza Kiswahili safi. Na mwaka ujao tunapokutana kwa sherehe kama hii, nataka tuone ushahidi wa mambo ambayo tumefanya kukisogeza Kiswahili kufikia hatua nyingine. Hata kama ni vitabu vilivyoandikwa ama machapisho, tuyaone hapa. Sasa lilobaki ni moja tu, natangaza kwamba tusherehekee, na kwa kweli tusherehekee kwa dhati. Asanteni sana, na ngoma irindime.
Hakuna mja aliyoandikiwa ufukara, kwani kupata na kukosa yote ni jaala yake Muumba. Kumbuka kuwa kwenye maisha kuna mitihani na kila mmoja ana yake. Bora tu uwe na subra, atatenda kwa wakati wake. Tarabikeni nasi hadi tamati.
Mipango ya Mungu, sitajilaumu nafsi kumkufuru Mungu, mwomba Mungu hachoki. Moyoni nina hikma, sitaniwakia nuru, imani hainitoki. Sitajilaumu nafsi kumkufuru Mungu, mwomba Mungu hachoki. Moyoni nina hikma, sitaniwakia nuru, imani hainitoki. Kikubwa kidogo changu nipatacho naridhika, nitamshukuru Mungu kwa kila anachonipa. Kikubwa kidogo changu nipatacho naridhika, nitamshukuru Mungu kwa kila anachonipa. Na hata mkinicheka sawa, sitokata tamaa mimi. Na hata mkinicheka poa, siku nitafanikiwa mimi. Na hata mkinicheka sawa, sitokata tamaa mimi. Na hata mkinicheka poa, siku nitafanikiwa mimi. Umasikini si